Naam, ni kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo wa marudiano katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni siku ya hapa leo, Simba dhidi ya Plateau United kutoka kule nchini Nigeria. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa marudiano. Mchezo uliopita Simba akiwa kule ugenini Nigeria aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Leo hii anahitaji kupata matokeo mazuri, vinginevyo Simba kama haitoweza kulinda goli huenda tukashuhudia mambo yatakuwa magumu katika mchezo wa leo. Zaidi tukutane hapa kuweza kudadavua kwa uzuri katika mchezo huu, na hapa tupo moja kwa moja kutoka katika tawi la Simba Bunge jijini Dodoma, na ambapo tumekuja kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tupo hapa kwa wenyewe kabisa ambao ni Simba Sports Club, tawi la Simba Bunge wekundu wa Mjengoni. Tupo hapa mimi ni Emmanuel Chazi, top scorer rate footage zangu nambari 7 mgongoni, nitakuwa na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Omari Hassani, tupo hapa bwana kwa ajili ya kuweza kumpitisha mtazamaji kwenye udadavuzi kuhusiana na hayo ambayo tutakuja kuzungumzia.
Kabisa tuko bungeni hapa tawini, lakini ni mkabala na bunge tawi kutokea bungeni ambalo ni la Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama mtazamaji anavyoona hapa ndo Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai ndio ambaye alihusika kwenye kuzindua tawi hili.
Wasije kashangaa.
Kwa hiyo tupo kabisa kwenye maeneo husika ya tawi la bunge.
Moja kwa moja tutazame kuhusiana na mchezo huu. Ukubwa wa mchezo huu pengine tunaweza tukauchukulia vipi kwa maana mchezo dhidi Simba dhidi ya Plateau?
Kwanza mchezo ni mkubwa kwa mazingira ya mashindano ambayo Simba wanashiriki, ni mashindano makubwa kwa ngazi ya klabu Afrika. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukubwa wa mchezo unakuja, wao ndio wawakilishi pekee wa Tanzania bara katika mashindano hayo. Kwa hiyo ukubwa kwanza unaanza kwenye mazingira hayo. Na kitu cha pili, kitu kingine cha tatu, kwa maana ya ukubwa, ukubwa unatokana na aina ya timu ambayo wanakutana nayo na aina ya nchi ambayo inatoka. Unajua Plateau wanatoka Nigeria, moja ya nchi ambayo imefanikiwa katika soka kwa kiasi kikubwa sana na ina maendeleo ya soka kwa kiasi hicho. Licha ya miaka hivi karibuni kwenye mazingira ya soka la ndani kidogo Nigeria imekuwa ikienda kwa kusuasua. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mchezo unakuwa ni mkubwa kwa kiasi kama hicho.
Mchezo unakuwa ni mkubwa, tutarajie nini? Ni tuzungumze zaidi kuhusiana na mchezo huu, umuhimu wa mchezo huu kwa upande zaidi wa Simba, kwa sababu tunazungumza Simba kwa sababu wao ndio wawakilishi wa Tanzania na sisi tupo katika taifa la Tanzania.
Kwa Simba kwanza, umuhimu wa kwanza wao wanahitaji kufika na kufikia malengo ambayo wameyakusudia. Mara ya mwisho Simba kufanya vizuri katika mashindano hayo ilikuwa ni msimu wa 2018-19 wakifanikiwa kufika katika hatua ya robo finali baada ya kuvuka hizi hatua za awali. Walicheza na Mbabane Swallows wakiwafunga nje ndani, kwa maana home and away, lakini wakaja kucheza na Nkana ambayo walifungana katika mmoja, kila mmoja alimfunga mwenzake nyumbani, lakini Simba alinufaika kwa matokeo ya mabao 3-1 aliyoyapata nyumbani kwa Mkapa, lakini ugenini alifunga mabao 2-1. Kwa hiyo kutokana na ule mfumo ambao walienda nao uliosaidia wakafika katika hatua ya makundi na baada ya hapo wakafika katika hatua ya robo finali. Lakini baada ya hapo unaona ni Simba ambayo ilirejea msimu wake wa pili katika mashindano hayo, ikatoka katika hatua ya awali wakifungwa na UD Songo kwa matokeo ya jumla ya faida ya magoli ya ugenini, kwa maana walitoka sare ya 1-1 nyumbani, lakini ugenini mechi yao ya kwanza ilikuwa ni 0-0. Kwa hiyo Simba wanataka kufika mbali zaidi ya walipofika msimu uliopita, kwa maana ile hatua ya awali ambayo ndo walitoka nayo, lakini vile vile wanataka kuishi katika yale malengo ambayo wako nayo, kwa maana kufika katika hatua ya makundi.
Tutazame mtazamo wa nje ya uwanja. Huenda kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanauchukulia mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao ni muhimu kwao, au huenda kuna baadhi ya mashabiki wakachukulia mchezo pengine ni wa kawaida tu, Simba atakuwa na mtelezo katika mchezo huu. Mtazamo nje ya uwanja ukoje? Tutazame kwa namna ambavyo tunautazama mchezo huu.
Mashabiki wanaweza wakawa na dhana hiyo kwa sababu kulingana na mchezo uliopita, kwa maana ya Simba kuwa wameshinda bao 1-0, changamoto kubwa inakuja Plateau nao wanahitaji kusogea, unajua. Alafu mchezo wa leo Plateau wataingia wakiwa hawahitaji kitu kingine zaidi ya ushindi. Yaani kitu pekee cha kuwasaidia wao ni ushindi. Sare haitakuwa na faida kwao kwa sababu kutakuwa kuna tofauti ya bao moja ambalo walifungwa wakiwa kwao, lakini vile vile matokeo ya ushindi kwa maana iwe ni 1-0 itakuwa imewasaidia wao kuelekea katika eneo jingine la mchezo, lakini ikiwa ni 2-1 itakuwa ni faida kwao, itakuwa ni sare, lakini wao watanufaika kwenda mbele. Kwa hiyo Plateau ili wasogee mbele, maana yake wanahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo plani ya leo ya mwalimu wa Plateau unaiona itakuwa ni katika maeneo matatu, kwamba eneo la kwanza ni kushambulia, eneo la pili ni kushambulia na eneo la tatu ni kushambulia, ili waweze kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo kwa upande wao uweze kuwa kwao. Nje hapo ni Plateau ambayo itakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba, kwa maana kutengeneza dhana ya kuona mchezo wa leo utakuwa una urahisi kulingana na mchezo uliopita kwa kuwa ulikuwa ni sehemu yao, si kitu ambacho kitakuwa ni sawa sawa, kwa sababu mpaka wamekutana na Plateau wote wana ubora ambao unakaribiana na ndio maana wapo katika hatua ya awali. Kwa hiyo yoyote ana nafasi ya kumfunga Mwenzake, na ukizingatia licha ya kuwa Simba watakuwa wako nyumbani, psychological nayo inatakiwa watengenezwe vizuri, ile hali ya kujiamini isiwepo, yani kwa maana mchezo uliopita usiwe sehemu yao katika akili kwamba leo waone kama ni mchezo mmoja ambao ndio wanaenda kucheza ili wasaidie katika mazingira ya michezo inayofuata.
Tumeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wakijitokeza katika uwanja wa ndege kuweza kuwapokea wachezaji wa Plateau United ama timu ya Plateau United kwa ajili ambao wanakwenda kukiinda katika mchezo wa leo. Hii inaweza ikaleta dhana ya kusema kwamba matarajio ya upande hata wa Yanga wanatarajia kwamba Simba hatofanya vizuri katika mchezo huu, ili hali kuna baadhi ama wingi wa mashabiki wa Simba wanatarajia Simba itafanya vizuri katika mchezo huu.
Kila shabiki ana mtazamo wake. Unajua Yanga, hakuna shabiki wa Yanga ule ambaye ana uasisi ule upinzani afu aseme eti kwamba anaiombea Simba ifanye vizuri. Huyo kidogo watu wanaweza wakamwangalia huyu Yanga mwenzetu yukoje. Na hata kwa Simba nao ni kinyume chake iko hivyo hivyo. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, wako baadhi ya watu ambao kwa nafasi zao wamesema si kitu sawa sawa, kwa maana wametafsiri ukiwa kama ni hali fulani vya ushamba, lakini wapo ambao wameona ni sehemu ya ule utani ambao watu wamekuwa wakiuzungumzia, na inaweza ikawa taswira nzuri, kwa maana hata Plateau wakitoka hapa Tanzania wakiondoka, kwa maana ya kufika katika nchi yao kule, wakifika Nigeria, maana yake watatoa taarifa ya kuwa kwamba tulifika katika nchi ya Tanzania tumekuta kuna upinzani mkubwa sana ambao unaendelea juu ya vilabu vya nchi hiyo, kwa maana ya upinzani kati ya Simba na Yanga.
Rekodi za Simba nyumbani zinaweza zikaendelea kuwabeba Simba na wakaingia na matumaini ya kusema kwamba rekodi ndo zinatubeba, na katika mchezo huu bado tutaendeleza ile rekodi ya kufanya vizuri katika michezo yetu ya nyumbani, hususan michezo ya ligi ya mabingwa ambayo msimu uliopita tuliona wanafanya vizuri wakiwa nyumbani.
Simba kwa kuwa nyumbani ni michezo, wana michezo karibu 8 ambayo wamefanya vizuri. Unajua ukirejea tangu wamefika katika hii mashindano ya klabu bingwa Afrika, lakini vile vile ukirejea hata mechi yao ya kombe la shirikisho ambayo walicheza tangu kurejea katika mashindano ya klabu bingwa walicheza na Al Masry, michezo yote miwili ilikuwa ni sehemu ya sare katika michezo yote. Walitoka 2-2 Tanzania, lakini wakaenda kutoka bila bila kule Misri, na baada ya hapo ilikuwa ni Simba ambayo inakuwa ni ngumu kufungika wakiwa katika mazingira ya uwanja wao wa nyumbani. Kwa zana hiyo, kwa maana kihistoria Simba wana nafasi hiyo kulingana na michezo ambayo walicheza, lakini hichi kisiwape imani kubwa, kwa maana wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Tunaendelea kutazama kuhusiana na mchezo huo wa Simba dhidi ya Plateau United kwa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo huo wa marudiano. Tupo hapa kuja kuweza kutazama mchezo huu, na kama ambavyo tumekwambia, tukukumbushe, tupo hapa katika tawi la Simba Bunge Wekundu wa Mjengoni, maeneo ambayo ni pembezoni na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baadaye tunaamini mashabiki watakuwa wamejitokeza hapa kwa wingi kwa ajili ya kuweza kufurahia mchezo huu, na sisi bado tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kutazama mengi zaidi kuhusiana na mchezo huu. Tunafahamu huenda kuna wenzetu ambao wako jijini Dar es Salaam nao bado watatupa updates kuhusiana na mchezo huu, lakini huenda ikawa ni nje ya hiki ambacho tunakizungumza kwa wakati huu. Sasa tuendelee kutazama kuhusiana na mchezo huu. Tumetazama masuala kadhaa kuhusiana na mchezo huu, matarajio ya mashabiki, rekodi za Simba, lakini sasa mara hii tutazame mara mwisho Simba kwa nyumbani. Tumezungumzia rekodi ambazo zimeibeba Simba katika msimu ule, tukiachana msimu uliopita ambao ulitolewa na Songo. Mchezo uliopita, rekodi ambazo ziliweza kujitokeza katika mchezo uliopita huenda nazo zikawa sehemu ya kusababisha Simba waingie na ile kusema kwamba kuna hofu ambayo wanaweza kuingia nayo kutokana na matokeo ambayo waliyapata katika mchezo uliopita wakiwa nyumbani.
Unajua mara ya mwisho Simba kucheza kwa Mkapa katika mashindano ya hii mechi makundi hii nini hatua za awali walicheza na Udisongo. Ukiangalia kikosi ambacho kilitumika ni wachezaji wachache sana ambao kwa sasa hivi wapo. Nazungumzia mtu kama Francis Kahata ambaye hakuwa sehemu ya kikosi kwa mchezo uliopita. Katika mchezo ule vile vile nakumbuka Deo Kanda si sehemu ya kikosi, lakini vile vile Meddie Kagere hakuwa sehemu ya kikosi mchezo uliopita. Lakini ukirejea wengine wote, na Onyango ambaye amekuwa ni ingizo jipya kwa msimu huu naye hakuwa sehemu ya kikosi, lakini Aishi Salum Manula mechi ya Udisongo alikuwa ni sehemu ya kikosi. Shomari Kapombe, Shabalala, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, wote walikuwa ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ni watu kama kina Luis Jose Miquissone ambao nao wameongezeka kwenye timu, vile vile kina watu kama kina Bernard Morrison. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya wachezaji wa Simba ambao wana ile hari ya haya mashindano wakiwa wanaenda ni mara ya tatu mfululizo wanacheza. Kwa hiyo hicho kitu kinaenda kuongeza nguvu kwa Simba na wale ambao wamekuwa ni maingizo. Hata Luis Jose Miquissone alikuwa ni sehemu ya ule mchezo wa awali uliopita, lakini yeye alikuwa ni kwa upande Wa UD Songo. Kwa hiyo hicho kitu kina nafasi ya kwenda kuwasaidia Simba kwa kutokana na uzoefu ambao wachezaji wameshaupata. Lakini kitu cha msingi, uzoefu ni kitu cha kwanza. Lazima uwe na uwezo wa kuishi ule uzoefu ambao uliupata katika kipindi cha nyuma katika mazingira yote ya mchezo.
Kisaikolojia ya Simba wanaingiaje? Kwa sababu mchezo uliopita haukuwa ni mchezo ambao uliwapa matokeo mazuri licha kwamba hawakupoteza katika mchezo huu. Kisaikolojia wanaweza wakaingia kwamba msimu uliopita tulitolewa katika hatua ya awali, inaweza kujirudia kutokea kama ilivyotokea msimu uliopita.
Ya hiyo wakiingia nao kwa mtazamo chanya na nafasi ya kuwasaidia, kwa sababu msimu uliopita kama nilivyozungumza, kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao walishiriki katika mchezo dhidi ya UD Songo bado ni sehemu ya kikosi cha Simba. Kuna hata sabu tatu walioingia bado nao walikuwa ni sehemu ya kikosi. Unazungumzia mtu kama Hassan Dilunga alitokea sabu, mtu kama Gadiel Michael Mbaga, Miraji Athmani, Sharafu hayupo, lakini naye alikuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kilianza. Kwa hawa wote wataingia na nguvu kubwa, kwa maana wakiamini msimu uliopita tuliteleza tukatoka mapema. Kwa hiyo licha ya kuwa tuko nyumbani, tuna nafasi ya kupambania ushindi, kwa sababu goli moja la Plateau lina nafasi ya kumaliza tafsira nzima ya mchezo. Naweza kurejesha nyuma, unaweza kukumbuka mchezo dhidi ya Nkana, Simba alifunga mabao 2-1 akiwa ugenini. Maana yake alivyorudi kwa Mkapa alikuwa anatakiwa afunge goli moja tu ili iwe aggregate ya 2-2, mwisho wa siku Nkana aweze kutoka. Tofauti kubwa ilikuja ni pale Bwalya, Walter Bwalya alipokuja kubadilisha taswira nzima ya mchezo, akafunga goli la kwanza, ikawa aggregate ni 3-1. Kwa hiyo Simba ili wavuke wakawa wanataka kufunga mabao matatu. Alikuja Jonas Mkude, Meddie Kagere akalevel aggregate, mwisho wa siku Clatous Chota Chama dakika za jioni kabisa akaja akafunga bao la tatu ambalo liliwasaidia Simba. Kwa hiyo kuishi mazingira ya matokeo ya mchezo uliopita ni kitu kibaya sana, kwa sababu mchezo unaweza ukabadilika kwa mazingira yoyote ile, na hicho kitu kinaweza kikapelekea taswira tofauti. Kwa hiyo kwa Simba hawataki kucheza na mchezo uliopita, wacheze mchezo wa leo, kwa sababu mazingira ya namna hiyo yalishawakuta katika mchezo dhidi ya Nkana ambao nimerejea.
Tutazame ubora wa kikosi ambacho kilichopo hivi sasa, kikosi cha Simba kuanzia, tunaweza tukawapima kwa zaidi kuanzia michezo ambayo wamecheza msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tukawaangalia katika mchezo uliopita wakiwa kule ugenini. Tutazame ubora pamoja na mapungufu ya kikosi ambacho kinakwenda kucheza leo, japokuwa hatujajua kikosi ni kipi ambacho kitakwenda kucheza, lakini kikosi kilichopo kwa ujumla tukitazame, hatujui kocha atamweka yupi, lakini tutazame ubora wa kikosi kilichopo na mapungufu ya kikosi hiki ambacho kilichopo kwa upande wa Simba.
Kwa Simba mapungufu makubwa sana yapo pale ambapo wapinzani wanaamua kufika katika kila eneo ambalo wao wanacheza mpira, ni wakiwa press, kwa maana ya kuwaongezea msukumo, ile huwa inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba. Lakini tofauti kubwa ya leo kwamba Simba kama wataingia kwa nidhamu kwanza ya kuamini mpinzani wetu anahitaji matokeo zaidi kuliko sisi, kwa maana ya kuangalia namna ambavyo Plateau wataingia, alafu baada ya hapo wanatakiwa kutengeneza mazingira mazuri ya kushambulia, kuwa na usahihi katika namna ambavyo wanakuwa wanashambulia na msingi mkubwa wakitokea katika eneo la katikati. Kwa hiyo leo naweza nikaona kama mwalimu ana nafasi ya kuchezesha sasa viungo kabaji wawili kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita, alimtumia Erasto Nyoni sambamba na Jonas Mkude, lakini kadhalika vile vile naona kuna nafasi ya kupunguza kiungo mmoja ili aweze kuwa na viungo watatu na washambuliaji watatu ambao watapeleka kasi ya mashambulizi. Kwa hiyo mtu kama Luis Jose Miquissone ana nafasi ya kuwa sehemu ya kikosi na mtu kama Bernard Morrison, wote kila mmoja acheze katika winga moja na awe na mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa analeta unafuu katika uwiano ule wa kutoka katikati, kwa maana ya Chama na huyo mshambuliaji, ili kutengeneza mashambulizi ya hatari kwa wapinzani.
Tumetazama kuhusiana na mchezo huu na tunaendelea kutazama zaidi kuhusiana na mchezo. Tumetazama ubora pamoja na mapungufu ya upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wanakwenda kucheza siku ya leo. Pengine tutarajie mchezo wa aina gani? Kwa sababu nimesikia baadhi ya maoni ya watu wengine wakisema kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni 50-50, kwa maana yeyote ana nafasi ya kuweza kushinda katika mchezo huu. Ni kweli tutarajie hicho ama naweza kusema kwamba imani kubwa ipo kwa Simba ambao wapo nyumbani, faida kubwa inaweza ikawa ni kwao?
Mazingira ya mchezo bado kuna namna unaona yapo upande wa Simba, lakini kwa maana ya watu kutoa maoni kuwa ni 50-50 ni mtazamo, unajua, na kila mtu anatoa mtazamo wake kulingana na hali ambayo anaiona. Mchezo unaweza ukawa ni 50-50 kwa sababu yoyote bado ana nafasi ya kupita, kwa sababu Simba mchezo uliopita ameshinda bao 1-0, Plateau anaweza na akapata hilo moja au akapata zaidi ya hilo moja na mazingira yakabadilika kwa ile kwa Simba yakamia kwa Plateau. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kwa mazingira ambayo nimeyazungumzia hapo awali, lakini vile vile kwamba kwa maana ya kuwa yoyote ana nafasi ya kupita ni kitu ambacho kipo, lakini sisi tuna nafasi ya kuitazama zaidi Simba ambayo ndio wanawakilisha nchi ili kuona Namna gani tunawatakia heri katika mchezo huo ili waweze kupata matokeo mazuri na baadaye ikawa faida kwa nchi.
Nimeona mchezo huu umekuwa na shamra shamra na umechukuliwa kwa ukubwa sana. Ukiangalia ni mchezo ambao ni wa hatua ya awali. Huenda ni kitu ambacho tulikuwa hatujategemea kwamba mchezo huu utatuchukuliwa kwamba ni mchezo ambao ni mkubwa sana, kwa maana ile picha, taswira ya mashabiki jinsi ambavyo wanaichukulia pamoja na wadau wa soka ambavyo wanachukulia mchezo huu umechukuliwa kwa ukubwa sana. Ni tunaweza kusema kwamba ni kwa nini mchezo huu umechukuliwa kwa ukubwa? Kipi ambacho kimesababisha mchezo huu uweze kuchukuliwa kwa ukubwa? Ama ile promotion ndio imesababisha mchezo huu kuchukuliwa ukubwa?
Kwa moja kwa moja bila kupepesa macho ni hilo swala ambalo umemalizia hapo kulizungumzia, kwa maana ya namna ambavyo Simba walitengeneza mazingira ya mchezo huu na mchezo huu ukaruhusiwa kuzungumzwa. Unajua Simba na Yanga walifanya mikutano na waandishi wa habari kwa siku moja. Habari ya Yanga ilikuwa ni kwa siku ile hadi imeisha, lakini ya Simba iliendelea kuishi kwa sababu kuna tukio ambalo lilitokea. Kwa lile tukio ndio ambalo lilinyanyua hisia za mashabiki, lilinyanyua mashabiki hisia moja kwa moja. Mashabiki wa Yanga walizungumza sana na hata jana wameenda kuwapokea Plateau, lakini hata wa Simba nao walizungumza. Kwa hiyo yale mazingira ndio ambayo yamepelekea mchezo huu umekuwa mkubwa, kwa sababu ni mchezo ambao umekuwa una visa vingi ndani yake, umezungumza vingi mpaka shirikisho lenyewe limetoa barua juu ya swala la mashabiki, lakini hao hilo swala ni kuelekea mchezo huu wa Plateau. Kwa hiyo unaona namna ambavyo yani ni mchezo ambao umekuwa mkubwa kulingana na tofauti zilizotokea kwamba za ubaya za uzuri, lakini mwisho wa siku zote zimeunyanyua mchezo na kuwa mkubwa mbele ya mashabiki na wapenzi wa soka nchini kwa ujumla.
Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba hivi visa ambavyo vimejitokeza na ambavyo Simba kilichoweza kutokea kwa upande wa msemaji wa Simba pamoja na uongozi wa Simba, inaweza ikawa ni sehemu ya mikakati ya kuweza kusema kwamba ni mikakati ya kutengeneza kitu ili mchezo huu uchukuliwe kwa ukubwa na waweze kufanikisha lengo lao, hususan mashabiki waweze kujitokeza uwanjani.
Moja kwa moja sidhani kama kuna tafsiri hiyo. Huenda uongozi wa Simba ulikuwa unataka tu mchezo huu uwe ni mkubwa, lakini sijafikiria hata kama wao wenyewe walikuwa wanadhani unaweza ukawa una ukubwa kama huu ambao umepokewa. Wao kuna namna tu walikuwa wanafanya ili wapate mchezo utambulike, ujulikane, lakini watu walivyopokea wamekuja kupokea kwa taswira tofauti, kwa ukubwa ule ambao sidhani hata kama na wao wenyewe walikuwa wanafikiria ukubwa utakuwa ni wa mazingira ya namna hiyo.
Kama una cha kuongezea hapo kuhusiana na hicho cha upande wa Simba, mchezo huu Simba dhidi ya Plateau.
Acha kuongezea ni kwamba tuwatakie heri tu Simba katika mchezo huo dhidi ya Plateau ambao wanawakilisha nchi, kwa namna ambavyo wataenda watapambana ili waweze kutengeneza mazingira mazuri ya kusonga mbele zaidi na waweze kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Kwa shabiki yoyote ambaye ataamua kuiunga mkono Simba itakuwa ni kitu bora kwa upande wake, lakini kwa yule ambaye atakuwa na nafasi ya kufanya kama walichokifanya wajana wa Yanga, kwa maana walioiunga mkono Plateau nao wana nafasi yao, na shabiki mwingine yoyote yule tu wa klabu yoyote ana nafasi hiyo, kwa sababu ni swala la kushabikia na kile ambacho unaona uko sawa sawa nacho, basi itakuwa ni heri kwake.
Naam, asante sana mtazamaji wa Uhondo TV. Kama ambavyo tumeweza kuzungumza kwa uzuri zaidi kuelekea katika mchezo na tumeweza kugusia katika maeneo tofauti tofauti kuelekea katika mchezo huo Simba dhidi ya Plateau, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya awali, mchezo wa marudiano katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Tuseme hatuna ziada kwa hivi sasa, tutakutana tena kwa wakati mwingine kuweza kuzungumza yapi ambayo yatakuwa yamejiri, na zaidi tutaweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki, lakini cha muhimu tu kuweza kujua hayo yote ambayo yatakuwa yamejiri ni kusalia hapa hapa ndani ya Uhondo TV ili kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zitakuwa zimejiri. Ulikuwa nami Top Scorer Rate Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Tumekwisha kumaliza na kuhitimisha kutoka hapa ndani ya tawi la Simba Bunge Wekundu wa Mjengoni, hapa hapa ndani ya jiji la Dodoma, mkabala na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukutane wakati mwingine, endelea kufuatilia Uhondo TV. Aliyeko nyuma ya kamera naitwa Director Kevin Kimonga. Asante kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki na wewe ambaye umeweza kutazama na unaendelea kutazama Uhondo TV.